ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحزبه إلى يوم الدين. Ama baad, ndugu Islam, mtakumbuka kwamba katika darsa iliyotangulia kimsingi tulizungumzia kuhusu tarjama ni kitu gani na tafsiri ni kitu gani. Tulibainisha huko kwamba tarjama ni kuitoa lugha moja ukaipeleka katika lugha nyingine, yani ni translation, na kwamba kuitwa Ibn Abbas kuwa ni turjumanu al-Quran ni kwamba pia inatumika hii neno tarjama kwa maana ya tafsiri vile vile, kama ilivyoelezwa katika baadhi ya vitabu vya lugha na kama ilivyo pia katika baadhi ya vitabu vya ulum al-Quran. Na kuhusu tafsiri tulinukuu definition tofauti za wanavyuoni na tukaishia kwa kusema kwamba definition iliyokuwa sahihi ni ile yenye kusema kwamba at-tafsir huwa ikhraju maani al-Quran min maqami al-khafa ila maqami tajalli, kwamba tafsiri ni kuitoa maana ya Qur'ani kutoka katika sehemu ambazo kwa imejificha, yani katika hali ya kuwa imejificha, na kuileta katika hali ya udhahiri, yani kuidhihirisha maana ya Qur'ani. Hatukuweza kuzinukuu na kuzijadili definition nyingine nyingi kwa sababu ya dhiki ya wakati. Pamoja na hayo yote, aghlab ya definition hizi zinaingiliana au zina vipengele vyenye kuingiliana. Kwa hivyo, kwa upande mwingine unakuta kwamba hakuna faida ya kuzinukuu definition nyingi au zote. Hata hivyo, kuna definition moja ambayo kwamba kaitaja Azarqani, ambayo ilikuwa na umuhimu kuijadili definition hii. Azarqani katika kitabu chake Manahilul Irfan fi Ulumi al-Quran ameitaja definition fulani bila ya kumtaja mwenyewe nani mwenye definition hii. Na katika definition hii kuna vipengele vingine ambavyo viko sawa na vile ambavyo kwamba tumevijadili katika darsa iliyotangulia. Usisahau kwamba darsa ya leo kimsingi tunataka kuzungumzia kuhusu migawanyiko ya tafsiri, lakini kwa sababu kuna umuhimu wa kipengele kimoja kilichomo katika definition hiyo ambayo hatukuijadili katika darsa iliyotangulia, Kwa hivyo ni vyema kuinukuu definition hiyo na kukielezea kipengele hicho kwa ajili ya faida yetu. Az-Zarqani ananukuu baadhi yao akisema kwamba at-tafsir ilmun yubhathu fihi an ahwali al-kitab al-aziz min jihati nuzuli wa sanadihi wa adaihi wa alfadhihi wa maanihi almutaalliqa bil alfadh wa maanihi almutaalliqa bil ahkam. Anasema kwamba tafsiri ni kitu gani? Tafsiri anasema ni elimu ambayo kwamba hupekuliwa ndani yake au hutafitiwa ndani yake hali za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na uteremsho wake. Kasema hivi ili ziingie sababu za kuteremka kwa aya, na hili tumeshalizungumzia katika darsa iliyotangulia, hatuna haja ya kulikariri. Akaendelea akasema wasanadi, na sanadi yake. Hili ndio ambalo kwamba tutalizungumzia katika kipengele au katika definition hii. Lakini anaendelea kwa kusema wa adai, na namna ya kuisoma kwake. Je, hapa kuna idgham au kuna idhhar au kuna hichi au hichi katika ahkami za kusoma Qur'ani? Lakini kama tulivyoona katika darsa iliyotangulia na katika jawabu ya Sheikh Khalili aliyomjibu Abu Hayyan kwamba masala haya yanahusiana zaidi, bali yanahusiana na ilmu ya tajwid, ahkam tajwid, namna ya kuisoma Qur'ani, elimu yake ni elimu ya tajwidi. Ingawa mwenye kufasiri anatakiwa naye ajue hii elimu ya tajwid, lakini si kwamba elimu ya tajwid ndio tafsiri yenyewe. Anaendelea asema kwamba wa alfadhi, yani na lafzi zake, yani lafdhi kabla hujaifasiri uiangalie anakusudia je ni majazi au ni hakika. Na majazi ni kulitumia neno kinyume na maana yake asili. Tutazungumzia inshallah katika darasa zinazofuata. Na hakika ni kulitumia neno katika maana yake asili. Kama ninapotumia neno mkono nikakusudia kiungo chenye mfupa na damu na nyama, huu ndio mkono. Au ninapotumia neno hilo hilo mkono lakini nikakusudia nguvu, katika hali ya kwanza imekuwa nimelitumia kihakika, na katika hali ya pili inakuwa neno hilo hilo limetumika kimajazi. Kwa hivyo anasema kwamba katika definition yake hii anasema kwamba hii ndio tafsiri. Halafu akasema kwamba wa maanihi almutaalliqa bil alfadhi, hii inahusiana zaidi na ilmu ya balagha, yani katika lafdhi za Qur'ani zinapounganishwa kwa mfano kwa kutumia harfu wao, yani kwa ajili ya kuiambatanisha hukumu moja na nyingine, kama kusema wa atiu llaha wa atiu rasul. Yani hii zinaitwa alwasl katika lugha, katika balagha ya Kiarabu wanaita alwasl, kuiunganisha sentence moja na nyingine kwa sababu tofauti. Halafu wanasema kwamba wa maanihi almutaalliqa bil ahkam, na maana zake ambazo kwamba zinahusiana na hukumu. Na hili tumelizungumzia katika darasa iliyotangulia, nayo ni anakusudia kusema kwamba lafdhi uziangalie, je ni khas specific yani, au ni am ni general, au ni wajib, au ni makruh au nyinginezo katika hukumu za kisheria. Sasa naturudi kile katika kipengele ambacho kwamba tumekusudia kukizungumzia katika darasa yetu ya leo, nacho ni kile alichosema kwamba wasanadihi, na sanadi yake. Hii ni kwamba Qur'ani ina visomo tofauti. Sasa ili kisomo kizingatiwe kwamba ni Qur'ani, basi kile kisomo ni lazima kifikie daraja ya mutawatir. Mutawatir tunapozungumzia katika hadithi kwa mfano, basi ni ile ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa kundi kubwa, kutoka kwa kundi kubwa, kutoka kwa kundi kubwa, ambayo kwa kawaida watu kama hao au makundi kama hayo haiwezekani kuwa yakubaliani kusema uongo. Hii ndio mutawatir. Na kinyume chake ni ahadi, ni ambayo kwamba haikufika daraja hii ya mutawatir. Sasa katika Qur'ani kisomo kinapokuwa mutawatir ndio kinakuwa Qur'ani imekubalika. Lakini ikiwa mpokezi au wasomaji visomo vyao havikuwa katika daraja ya mutawatir, vinakuwa havizingatiwi kama ni Qur'ani, yani ilikuwa ni ahadi au shadha, inakuwa vile si Qur'ani. Na hili halina khilaf baina umma. Na lakini tukija katika Qur'ani tunakuta kwamba visomo ambavyo kwamba vinazingatiwa kwamba ni mutawatir ni visomo vile vya wasomaji saba. Wasomaji saba hawa wamekubaliana na vyoni kwamba visomo vyao namna zao walizosoma basi ni mutawatir. Qur'ani aya moja inaweza ikasomwa namna tofauti. Kwa mfano Maliki Yaumiddin inasoma pia Maliki Yaumiddin, na vyote hivi ni visomo vya Qur'ani. Sasa ili izingatiwe kwamba ni Qur'ani ni lazima iwe imekuja kwa njia ya mutawatir, na wamekubaliana kwamba wasomaji saba basi visomo vyao ni mutawatir. Wasomaji saba hao ni Abu Amr na Nafi' na Asim na Hamza na Al-Kisai na Ibn Kathir na Ibn Amir. Wasomaji saba hawa visomo vyao ni mutawatir, hakuna khilafu yote katika umma, amekubaliana. Khilafu ipo katika, na khilafu yenyewe sio kubwa, lakini ipo katika visomo vitatu vingine, kwa maana kwamba je, visomo mutawatir ni saba hivi tu au na visomo vingine vitatu tunaofuata pia ni mutawatir? Na visomo vitatu hivyo ni visomo vya Yaqub na Abu Jaafar na Khalaf. Aghlab ya maulama, na ndio kauli mashuhuri kwamba visomo vitatu hivi pia navyo ni mutawatir, kwa maana kwamba pia navyo ni Qur'an. Kwa hivyo jumla ya visomo mutawatir ni visomo 10, na hii ndio kauli ambayo kwamba hata Sheikh Khalili katika vitabu vyake ameipa uzito kwamba visomo hivyo ni visomo 10. Alizungumzia masala yake kidogo, alafu akasema bali hata visomo 10. Sasa visomo 10 hivi ni mutawatir, na vilivyokuwa si hivi si mutawatir, ni ahadi. Kwa hivyo havina hukumu ya Qur'ani. Yani kila hukumu ambayo imo katika Qur'ani, basi vile visomo ambavyo si hivi havipati hukumu hiyo. Hakatazwi mtu kuvishika akiwa na janaba au mwanamke akiwa na hedhi, na havifai kusomwa katika sala, yani vile visomo ambavyo kwamba si mutawatir. Hii ndio kadiri ambayo kwamba wanavyoni wamekubaliana. Lakini khilafu iko katika sehemu moja, nayo ni kwamba pamoja na kwamba visomo hivi si mutawatir, yani kwa maana nyingine, pamoja na kwamba visomo hivi si Qur'ani, lakini je, vitumike kama ni hoja ya kisheria au visitumike kama ni hoja ya kisheria? Vitumike katika hukumu za kisheria au visitumike katika hukumu za kisheria? Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Malik wanaona kwamba visomo hivi visitumike kama ni hukumu za kisheria au kama ni hoja za kisheria.
Wakati al-Imam Abu Hanifa, na kama anavyosema Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, kwamba ni dhahir ya kauli al-Imam Ahmed, bali ndiyo madhhab ya Mahambali kama alivyosema Dr. Wahbah Zuhaili katika kitabu chake cha Usul Fiqh, kwamba wao wanaona kwamba vitumike visomo hivi katika hukumu za kisheria, kwamba ni hoja za kisheria, ingawa havitumiki kwamba kana kwamba ni Qur'ani, lakini vitumike kana kwamba ni hadithi ahadi. Na hii ndiyo kauli ya maibadhi vile vile. Anasema mwanachuoni wa Kiibadhi Al-Imam Nuruddin Salimi radhiyallahu anhu ta'ala, amma kitabun fahuwa nadhmun nazala ala nabiyyina wa anhu nuqila tawaturan wa kana fi inzalihi i'jazu man nawalahu fi ahwalihi fakullu manqulin bila tawaturi lam yu'ta hukmahu bila tanakuri wa in yakun amaluna bima nadar min alqira'ati jawazuhu ishtahar fadhaka mithlu khabar alahadi li'annahu 'an an-nabiy al-hadi. Anasema Imam Salmi kwamba Qur'ani ni huu uteremsho ambao kwamba ni utungo ambazo kwamba zimeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwake yeye zikanukuliwa katika hali ya kuwa ni mutawatir, na katika kunukuliwa huko au kuteremshwa huko ikawa ni muujiza, muujiza dhidi ya yule ambaye kwamba amekusudia kuipinga Qur'ani. Qur'an ni muujiza. Halafu anasema kwamba kile ambacho kwamba kimepokelewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini haikufika daraja ya mutawatir, basi hiyo haipewi hukumu yake, haipewi hukumu ya Qur'ani. Pamoja na kwamba kuyatendea kwetu kazi au kuzitendea kwetu kazi vile visomo ambavyo kwamba vimepokelewa hali ya kuwa havikufika daraja hii ya mutawatir, yani visomo shadha, basi ni kwa sababu hivyo vinatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo vinapewa hukumu ya hadithi ahadi. Wanaosema kwamba tuvitendee kazi visomo hivi wanatoa hoja kwamba vimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpokezi aliyevipokea ni thiqa, mwenye kuaminika, kwa maana kwamba hata kwamba hii si Qur'ani, lakini madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaitamka, basi ina maana kwamba Mtume, hii ni hadithi ya Mtume. Na kwa lugha nyingine, kana kwamba kile kisomo kimekuja kutoa tafsiri ya aya ya Qur'ani, na hili lipo katika sehemu kadhaa wa kadhaa za riwaya zenye kuhusiana na Qur'ani. Kwa mfano, anapokea al-Imam Rabi', na mfano wake pia imo katika Sahihi Muslim na al-Baihaqi na at-Tirmidhi na al-Imam Ahmad, na lafdhi ni ya al-Imam Rabi', anasema kwamba an Aisha radhiyallahu anha annaha amarat Aba Yunus maulaha an yaktuba laha mushafan faqalat idha balagta hadhihi al-aya faadhinni hafidhu ala as-salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Falamma balaghaha adhanaha faamlat alayhi hafidhu ala as-salawati was-salati al-wusta salati al-asr wa qumu lillahi qanitin. Hadithi inasema kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha alimwambia mfanyakazi wake, mtumwa wake Aba Yunus, akamwambia kwamba ukifika katika aya hii basi nipe habari. Nayo ni aya yenye kusema hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini sala na hasa hii sala ya katikati, na wengine wameifasiri sala bora. Inasema riwaya, falamma balaghaha adhanaha, alipofika katika ile sehemu alioambiwa akamwita, akamfahamisha kama sasa hivi nimefika katika sehemu hii. Bibi Aisha akamtolea al-imla, yani akamwambia andika hivi: hafidhu ala salawati was-salati al-wusta salati al-asr wa qumu lillahi qanitin, simamisheni sala na hii sala ya katikati au sala bora. Wa qumu lillahi qanitin wa salati al-asr, nayo ni sala al-asr. Sasa maneno haya salati al-asr katika Qur'ani hayamo, kwa maana kwamba hii si sehemu ya Qur'ani, lakini yamekuja kutoa tafsiri ya Qur'ani, yamekuja kutoa tafsiri ya salati al-wusta ni kitu gani. Kwa hivyo na wale ambao kwamba wanasema kwamba riwaya hizi tuzichukue ambazo kwamba zimekuja kwa namna hii, yani riwaya shadha au qiraati shadha, zile visomo ambavyo kwamba havikufika daraja ya mutawatir, wanaosema kwamba tuvichukue katika hukumu ya sheria, wanaona kwamba qiraa zile au visomo vile ni tafsiri ya Qur'ani. Na wale ambao kwamba hawakubaliani na fikra hii wanasema kwamba msimulizi alipokisimulia kile kisomo alikisimulia kana kwamba ni Qur'ani, hakukisimulia kwamba ile ni hadithi. Sasa ilipothibiti kwamba ile si hadithi, imethibitikia kwamba ile mtu kakosea, mpokezi kakosea. Alimamu Salmi akajibu katika kitabu chake Tal'at ash-Shams kwamba makosa ya mpokezi si katika kukinukuu kile kisomo basi, bali makosa yake ni kwamba riwaya kaiita Qur'ani, yani makosa lake liko katika pale kuita kwamba hile ni Qur'ani. Wakasema tena wale ambao kwamba hakubaliana na fikra hii, yani fikra ya kuvichukua visomo hivi ambavyo kwamba havikufika daraja ya mutawatir, kwamba inawezekana ikawa kisomo kile ni rai ya sahaba ambaye kwamba kimenukuliwa kutoka kwake. Na Alimamu Salim akajibu tena kwa kusema kwamba hili ni kubwa zaidi, kwani linapelekea katika kumkufurisha yule sahaba. Yani sahaba anakuwa na rai yake, halafu anaisimulia kana kwamba ni Qur'ani, basi hii ni kubwa zaidi. Kwa hivyo ikathibiti kwamba visomo hivi si Qur'ani, lakini vitumike kama ni hadithi iliyokuja kufasiri Qur'ani. Hizi ndio rai za wanavyuoni hawa kuhusu visomo ambavyo kwamba havikufikia daraja ya mutawatir, ambavyo kwamba tunavipata katika definition ya mwanachuoni huyu tuliyetoa hapa alipozungumzia masala ya sanadi ya Qur'an. Mfano mashuhuri ambao kwamba hutoa wanavyuoni wengi katika vitabu vyao ni kisomo cha Ibn Mas'ud katika masala ya kafara za viapo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam. Kwa Mwenyezi Mungu hakuchukueni kwa viapo vyenu vya upuuzi, lakini anakuchukueni, anakuadhibuni kwa viapo ambavyo kwamba mmefungamanisha na nyoyo zenu. Basi mtapoapa viapo kama hivyo na mkavivunja, kafara yake ni kuachia huru mtumwa. Kwa ulimwengu wa leo hakuna tena masala ya utumwa. Fakafaratu tahriru raqaba au it'amu 10 masakin, au kuwalisha maskini 10.
Au kiswatuhum, au kuwavisha. Na hapa watu wamebidi watanabahi. Asilimia kubwa ya watu wanapoapa viapo halafu wakavivunja, basi kwanza hukimbilia katika kufunga, na kufunga ni jambo la mwisho. Yani kama matatu haya hukuyaweza, ndio unakimbilia katika kufunga. Sio ufunge na unao uwezo kulisha maskini au kuwavesha. Sasa Qur'ani inamalizia kwa kusema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam. Hii ndio Qur'ani ambayo tunaelewa katika hii misahafu inavyosomeka, kwamba aliokuwa hakupata hivyo basi nafunge siku tatu. Sasa kisomo cha Ibn Mas'ud kimeongeza kitu, kikasema fasiyamu thalathati ayami mutatabi'at, afunge siku tatu mfululizo. Sasa neno hili mfululizo ni kisomo ambacho kwamba hakikuja kwa njia ya mutawatir, na kwa hivyo hakihukumiwi kwamba hii ni Qur'ani. Lakini je, tukichukua katika hukumu zetu, na kwa hivyo atakayeapa na akavunja kiapo chake na ikambidi kuwa afunge, lazima afunge siku tatu mfululizo? Au tusikichukue kisomo hichi na badala yake kilichowajibu kwa atakayeapa na ikambidi kuwa afunge, wajibu wa kufunga kwake ni siku tatu tu, ikiwa ni mfululizo au si mfululizo. Hapa rai za maulama zinakhtalifiana kwa sababu ya kukhtalifiana kwao kule katika methodology, minhaj au njia ya tafsiri, yani njia ya kuvikubali visomo shadha katika hukumu za kisheria. Waliosema kwamba visomo hivyo tuvikubali wanasema kwamba lazima mtu afunge siku tatu mfululizo ikimbidi kufunga, yani baada ya kuapa na akavunja kiapo chake ikambidi kufunga, basi afunge siku tatu mfululizo. Na hii ndio madhhabu ya Ibadhi.